Haiwezekani kwa hali ilivyo sasa. Tumesema sisi Chadema, pasipokuwa na mabadiliko ya kimsingi ya sheria za uchaguzi na katiba, hakutakuwepo na uchaguzi. Tumesema no reforms, no election. Mainyira njoo, Mainyira njoo. Hebu fikiria hivi. Huyu kijana ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ana degree moja na amekwenda law school. Akasoma ile tunaita nini? Amesoma law school, amekuwa mwana wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zote ambazo ziko chini ya Mahakama Kuu. Ni wakili. Alienda kugombea kijijini kwao Berege na mgombea wa CCM akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Mwana kijiji darasa la 7 akapitishwa CCM, huyu akakatwa jina. Tumefikia level ambayo tumekuwa watu wabaya kuliko wanyama. Tuna viongozi ambao hawezi kuona aibu. Chini ya utawala wa Rais Samia ameattempt chini ya utawala wake kumwekea mwenyekiti wetu Mbowe kesi ya ugaidi. Hukumu ya kesi ya ugaidi ni kunyongwa mpaka kufa kama angepatikana na hatia. Huku akijua ni kesi ya uongo. Amekaa gerezani miezi 8. Duniani hapa tuko kwa muda tu. Mtu akikuchukua akakupunguzia siku moja yako ya kuishi uraiani, hawezi kuirudisha, hawezi kuirecover tena. Miezi 8. Alafu unasema hakuwa na hatia. Leo mtu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamuokoa. Amesimama, amerudi kuwatetea Watanzania. Anachotaka ni haki. Lissu hataka kupindua nchi, hana silaha. Anachosema ni kwamba twende kwenye uchaguzi ambao watu wetu hawataenguliwa, mawakala wetu wataruhusiwa, tutashindana kwa haki. Ndicho anachozungumza mimi, ndicho anachozungumza Lissu, ndicho anachozungumza mtu mwingine yoyote. Wamemkamata, wanampa kesi ya uhaini. Uhaini ni kujaribu kupindua nchi, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Wanataka wamnyonge Lissu kwa sababu amesema ukweli. Wanataka kumuua Lissu ambaye Mwenyezi Mungu alimrudisha duniani baada ya kushambuliwa vibaya. Sasa wana Kyela, mimi nimebaki na najua maisha yangu yako hatarini wakati wowote. Niko tayari, nitaongoza wananchi, sitarudi nyuma na sitawapigia magoti. Nchi hii sio ya kikundi cha watu wanaoishi Dar es Salaam. Is our country. We are ready to die for it. Tuko tayari. Wana mabavu, wana nguvu, wafanye wanachotaka. Lakini nawasihi msikubali kushiriki ujinga huu unaoitwa uchaguzi. Katiba yetu ibara ya 27B inasema tuna wajibu wa kulinda, kuzuia ubadhirifu. Kwenda kwenye uchaguzi ambao wabunge wa CCM tayari wanamwambia rais nani awe waziri mkuu ni kudharau wa Tanzania. Kwa hiyo hawaheshimu hata kwamba, yani wao wanamuona Samia ameshashinda. Kwa hiyo wanamwambia Majaliwa awe waziri mkuu. Sisi tunaenda kushiriki ujinga huu. Leo wanasema tusiposaini maadili eti tumejitoa kwenye uchaguzi. Wanaotusainisha maadili hawana maadili. Tunaendaje kusaini maadili? Watu wanaoiba uchaguzi wana maadili gani? Nani miongoni mwenu anayesema kwa sisi kukataa na kusema no reforms no election tumefanya makosa? Anyoshe mkono tuone. Anayesema tumekosea kwa msimamo huu. Wanaosema tuko sahihi kwa kukataa uchaguzi wanyoshe mkono tuone. Sikilizeni. Nchi hii ni ya watoto wenu. Nchi hii ni yetu sote. Tunawezaje? Tunawezaje? Tunawezaje kuwa na nchi ambayo leo Mwenyezi Mungu ametupa misitu, ametupa kila kitu, halafu kumanage misitu dunia nyingine Wanachafua hali ya hewa, nchi zinapigwa fine kwa kuchafua ozone layer. Sisi tunastahili kulipwa. Tumechukua tumempa Muomani kwamba yeye ndiye achukue mapato yetu. Tunawapa Saudi Arabia misitu yetu kwamba ndio wakusanye carbon 14 watoto wetu, carbon nini? Carbon credit, watoto wetu hawana ajira, wanafanya betting. Asante, tulia, tulia, asante. Haya mambo yanaumiza sana. Haya mambo yanatia hasira, yanatia uchungu. Ni mambo ya kuhuzunisha. Tunahitaji tuheshimiane. Na wasihi sana, tulieni. Tulieni. Tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Na nyie ambao mna nguvu, ambao mnajiamini, mna silaha, watch out. Watanzania sio wajinga. Kuna siku mtasababisha balaa ambayo hamtaamini. Na zimetokea sehemu nyingi tu. Na siku yenyewe hamtaijua. Haiwezekani ndugu zangu. Haiwezekani. Tunafanyiwa hivi. Tunaumizwa, tunanyanyaswa, tunadhulumiwa na watu wanacheka kwenye dhuluma. Tunachotaka ni haki. Na hiyo haki tutaipigania. Kwa nimekuja kwenu watu wa Kyela, na tutazunguka nchi nzima. Kama walimkamata Lissu wakajua tutarudi ndani kulia, watakaa na Lissu, mimi nitakuwa barabarani. Wakinikamata mimi, viongozi wengine msikae ndani. Wanasema hiki chama kitakufa kisiposhiriki uchaguzi. Chadema haiwezi kufa kwa kutokushiriki uchaguzi wa kijinga huu. Kama mna vyama vya mfukoni mnataka kukaa navyo mezani, mpore haki ya Watanzania kupata viongozi wao, sisi hatuko sehemu ya huo ujinga. Sisi tunasema no reforms, no election. No reforms. Mimi siwezi kuogopa uchaguzi. Afande, unayenirekodi, nimeanza kushiriki uchaguzi mwaka wa pili chuo kikuu. Siogopi uchaguzi leo. Nimekuwa mbunge. Mshahara wako ni kidogo. Mimi nilikuwa nalipwa milioni 12, ningetamani nirudi bungeni na nina uwezo wa kushinda. Kwa sikimbii uchaguzi mimi, namkimbia nani? Nani anaweza kunishinda mimi kwenye free fair election? Nani? Tarime pale hajazaliwa. Tuna nguvu, tuna wananchi wanatuunga mkono. Hatuogopi uchaguzi, tunachotaka ni haki. RPC wa mkoa huu anatupigia simu, anatuelekeza nini cha kusema. Kama unataka kuwa sehemu ya maamuzi ya nini tuseme, njoo uwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu, ufanye maamuzi yako. Usitujaribu. Wamepita wengi kwenye ofisi yako, soma kwenye ubao huo unaokaa nyuma yako, na wewe utatoka. Tunakujengea nchi ambayo watoto wako watakuwa na haki katika nchi hii. Maamuzi yetu ya no reforms no election ni maamuzi ya mkutano mkuu.